Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, usikum wa uswi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Awali ya yote na kuhusia nami naihusia nafsi yangu kuna kukumcha Allah tabaraka wa taala. Na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, anasema mtume wa Allah, ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kile unachokipenda katika nafsi yako basi na mwenzio akipate. Waumini na wale ambao hamjawa waumini, yani ndugu zetu katika Adam, yani ambao hawajabahatika kuingia katika dini hii ya Uislamu. Leo nimekuleteni kitu au dua ambayo ina maajabu sana, hasa katika masala mazima ya RIZQI. Kwa wafanyakazi wanaofanya kazi za kuajiliwa, ambao wanapigania maendeleo yao katika shughuli zao, kupandishwa vyeo, lakini pia kupandishwa mishahara. Unaweza kukuta viwango na vigezo vya kufanyika hayo kwako unavyo, lakini kuna mmoja au watu wawili kama sio watatu, wao ndo wanakuhamisha kile ambacho unachokihitajia au kile ambacho unapaswa upatiwe kama haki yako. Hii dua inakufaa sana. Ima utakaa peke yako kusoma au tutakaa pamoja mimi na wewe tukaifanya dua hii. Ni mujarrab kweli kweli. Lakini pia kwa wafanyabiashara ambao mnahangaika, mnatumia nguvu kubwa kutafuta RIZQI, kufanya biashara, isipokuwa mitaji yenu inaporomoka, haifikii wala hamfikii malengo. Jitihada ni tofauti na kile ambacho kinachopatikana kutokana na jitihada mnazozifanya. Hamvuki mahala mnapopatarajia, au mapambano na kile ambacho unachokifikiri kunakuwa ni vitu viwili tofauti. Dua hii inakufaa sana. Lakini na wewe ambaye una elimu yako, una kipaji chako, inaishia unazunguka tu na kwenda mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, haujui kitu gani cha kuweza kufanya ili ufikie katika malengo unayoyatamani. Inna Allaha yarzuqu liman yasha bighairi hisabi, jua ya kuwa Allah ndiye anayeruzuku na anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Kwa ili na wewe uwe ni miongoni mwa watu watakaokuwa wametakiwa na Allah kuruzukiwa, ni lazima umuombe akuruzuku, ni lazima umbembeleze akuruzuku. Lakini pia usikate tamaa. Kwa sababu gani? Wama min dabati fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna anayetembea katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala ipo RIZQI yake. Kabla sijaleta kisa ambacho kinanihusu mimi Khalifa Sheikh Saleh Makarama, acha nikupe ile taswira ya dua jinsi inavyotakiwa kufanyika. Dua hii ni vizuri sana, inaweza ikafanyika siku zote unazozijua wewe, lakini ni vizuri sana kuifanya usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, ambayo tayari inakuwa ni Alhamisi, lakini pia usiku wa Alhamis kuamkia Jumaa, ambao ni tayari inakuwa ni siku ya Jumaa, au Jumapili kuamkia Jumamosi ambao ni tayari Jumamosi kuamkia Jumapili ambayo inakuwa tayari ni Jumapili, au Jumapili kuamkia Jumatatu ambayo tayari inakuwa ni Jumatatu. Ifanye dua hiyo. Na dua hiyo nyakati za kufanya, kwa sababu nyakati pia ma qimatul waqtu indana, ni ipi thamani ya wakati kwetu sisi? Sisi tunaupa thamani gani wakati? Na kwa nini Allah tabaraka wa taala akatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa kwa wale wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala ni yenye wakati maalum. Kwa nini Allah alizungumzia wakati? Kwa nini Ramadhani saumu ya funga, faradhi ya funga ikawa ina wakati maalum? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati, ni masiku maalum, yani ina maana imekusudiwa masiku 29 au masiku 30. Huwezi kupata masiku isipokuwa ndani yake utapata mawiki. Huwezi kupata mawiki usipokuwa ndani yake utapata masaa, dakika na sekunde. Hapo tunakuwa tunazungumzia wakati. Wakati ni kitu kizuri sana. Wakati mzuri ni pale ambapo swala ya magharib, baada ya kuswali magharib kwenda swala ya Isha, au ukaamka usiku watu wakiwa wamelala, unanyanyuka unaifanya dua hii, au unakaa kitako unafanya dua hii, au alfajir.
Mpaka pale jua linapokuwa linachomoza wakati wa dhuha, au muda wowote na nyakati yoyote pia vile vile inafaa, lakini nyakati hizi zinakuwa ni bora zaidi. Wewe ambaye utatamani tufanye tushiriki dua hii ulioko nje ya nchi, namba zangu zitapita hapo za WhatsApp inshallah, utanipigia, utanitafuta WhatsApp, tutapanga nyakati hizo, tutafanya dua. Lakini wewe uliopo katika ardhi ya Tanzania ambao unaweza ukanifikia, pia tutaweka namba ambazo unaweza ukapiga na tukaweza kuzungumza, ikawa ni asbabu ya kushiriki dua hii. Lakini wewe ambaye utaweza kuifanya mwenyewe, kama utaweza pia nitakupa maelekezo. Dua hii ni ya Alam Nashraha. Unaisoma Alam Nashraha, lakini awali ya yote kuna vitu unavitafuta. Vitu hivyo unavitumia katika kuweka mwili wako kuwa sawa sawa. Ni vizuri ukafanya hivyo kwa sababu huenda hasad, vijicho, inaweza kuwa ni sababu ya kukuharibia mambo yako yasifike mbali. Kwa hiyo unaweza ukatafuta lile fusho safi kama linapatikana katika mahala ulipo. Kwanza unaanza na fusho chafu, unajifukiza mvuke ule. Baada ya kujifukiza, baada ya hapo fusho chafu ni siku moja tu. Baada ya hapo unajifukiza fusho safi kwa muda wa siku 3. Kwa wale ambao mko mbali na hivi vitu vinakuwa havipo, labda mpo nchi za nje na hivi vitu nilivyovitaja havipo, basi nitakuelekeza pale utakaponifuata WhatsApp, utafute kitu gani na kitu gani na utatumia na utarejea katika kuwa na nguvu ambayo iliyo sawasawa, ili ukimwomba Allah tabaraka wa taala kusiwe kuna makando ya hasadi, nuksi na vitu mfano hivyo ambavyo vimeingia katika kiwiliwili chako. Baada ya hapo taratibu kama zilivyo, cha kwanza utaanza kumsifu Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa sifa bora, zipo sifa nyingi ambazo unaweza ukazitumia, lakini bora ya sifa ambazo nitakueleza huko katika kisa ambacho mimi nilitumia wakati nimekutwa na mtihani, kwa sababu mtihani hauchagui ni nani ambao unaweza ukamkuta. Hata manabii walipata mitihani hiyo. Mimi Khalifa ni nani nisipate mitihani? Nilianza kwa kumsifu Allah tabaraka wa taala kwa kusema hivi: Hamda li rabbihi ghafiri dhunubi huwa sattaru kashiful kurubi warrahmanu warrahimu hasbuna rabbul ardhina wassamaa wa kullina huwa alladhi lahu alasmaul husna kadha sifatu la tuadu jam'ana min almalaiki wal insi wal jani wa kullu dhaka min khalqi dayani wa min sifati llahi irada yaf'alu ma yasha'u bil irada faya sa'iya tawakkal wa ta'midi faminhu kullu makhluqati tastamidi wa in takhafu min waswasi ash-shaytan fasudduhu bil wahidil mannan bitadhkirati wastighfari kul akhi la ilaha illa Allah ala al-injila wala taqum min qanitina abada bal mustajiran mustaghitha sarmada Allahu maulana karimu dhul ata asa yughnika lam ata wa min al khata alayka bil ikhlas wal inqiyad bis sabri wal khushu'i wal widadi salatullahi lirrasuli Taha wa alihi wa sahbihi sallimu ila. Hii ni ndefu sana kwa wewe ambao utakaokuwa umetaka tushiriki dua ya kumwomba Allah tabaraka wa taala RIZQI, basi tutaipita mpaka mwisho. Ikhwani, baada hapo unakuja unamtaka Allah tabaraka wa taala istighfari, astaghfirullah, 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 kwa idadi ya kutosha na kwa kutulia, hakuna pupa wala haraka. Lakini baada ya hapo ukishamaliza kumtaka Allah tabaraka istighfari, unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena unamswalia kwa kutulia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Hii inakuwa ni moja. Unarudia tena unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara idadi ambayo tutaelekezana kwa wale watakaotaka kujifanyia wenyewe, lakini kwa wale ambao tutataka tushiriki pamoja na kutimiza vile vigezo vinavyohitajika katika dua hiyo, basi nitakupa idadi ambayo tutashirikiana mimi na wewe pamoja. Baada ya hapo utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na yenyewe itakuwa na idadi yake. Baada ya hapo unakaa kwa kutulia, unasoma Alam Nashraha.
Na unaisoma kwa kutulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Na inapendeza sana ukisoma 111, lakini ukizidisha zaidi 313 inakuwa ni bora zaidi. Ninakupa kitu mjarabu, hata kama kuna mtu ameshikilia faili lako, yeye tu ni sababu ya kulipeleka kwa bosi wenu nyote ili yasaini upandisho cheo au mshahara au toke sehemu moja au visa yako haitoki au pasipoti yako haitoki, jambo lolote la maendeleo haliwi. Insha Allah utanipigia simu kunishukuru. Baada ya hapo sasa kuna dua yake unaisoma. Baada ya kuisoma hii dua yake kwa ufupi, baada ya kusoma Alam Nashrah mara idadi hiyo niliyoitaja, unasoma dua yake ambayo sisi tunaita hutuba ya kile sasa ambacho unachokihitajia, ambapo mwisho ndo nitakupa kisa ya yale ambayo yalionitokea baada ya mimi kufanya dua hii. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, dua yake inasema hivi au hutuba yake inasema hivi, na yoyote anayefanya dua lazima atakwambia sasa tunaingia katika hutuba ya dua. Kabla kuingia katika hutuba ya dua, unaweka nia, kusudio lako, kile unachokihitaji, unachokihitaji kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha unasema sasa hutuba yenyewe, ya ilahal awwalin wal akhirin nas'aluka biqawlika alladhi qulta lahu fi haqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alam nashrah laka sadraka an tashraha li sadri wa bil ismi alladhi sharahta bi sadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa bil islam ya salamu ya mu'minu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah wa nas'aluka biqawlika alladhi qulta lahu fi haqqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka ya wizru man la wizra lahu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Utakwenda mpaka itafika mahala utafika katika dua yetu, ونسألك بقولك الذي رفعت به السماوات وبسط الأرض وبقولك لحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ورفعنا لك ذكرك يا رافع يا ذاكر اذكرني بذكرك الذي يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت hadha batila subhana fakina adhaban nar. Utakwenda mpaka unamaliza dua yako, alafu baada ya hapo unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya mwisho, unanyanyuka unaendelea na shughuli zako. Haitapita masaa, haitapita. Kikubwa uwe na imani, na imani ndio kitu kikubwa. Insha Allah, wewe utakayefuata utaratibu huu utanikumbuka, utanipigia walau kusema na kushukuru. Anayetoa ni Allah, lakini usipoweza kumshukuru aliyekupa njia, basi hata Allah huwezi kumshukuru. Mtume anasema asiweza kumshukuru mwanadamu mwenzie aliyemfanyia wema, basi vipi atamshukuru Allah tabaraka wa taala? Ikhwani, sasa nakupeni kisa manufaa niliyoyapata mimi Khalifa Sheikh Saleh Makarama kupitia dua hiyo, miongoni mwa mengi yatakayofuata kupitia kripo hii au kripo zijazo. Ni kisa hiki cha kwanza, sehemu ya kwanza nakupa. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala alinijalia kuwa nimepanga mahala, yani nimechukua nyumba nzima mahala, lakini kulikuwa kuna nyumba nyingi ambazo zimezungushwa na ukuta mmoja, nyumba kama 6 au 7 ambazo zimezungushwa na ukuta mmoja, na nitataja mpaka kodi ya nyumba nilokuwa nalipa ili ujue uzito wa jambo lililonifika na vile ambavyo Allah tabaraka wa taala aliweza kuninusuru. Nyumba ilikuwa inalipiwa kodi 400,000 kwa mwezi. Yani unalipa 400,000 kwa mwezi, na kodi ambayo tulikuwa tumekubaliana na mwenye nyumba ilikuwa unalipa kodi ya mwaka. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, utapiga toto hapo 4 mara 12 unapata kiasi gani? Lakini nimeishi pale vizuri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, alhamdulillah mambo yakawa mazuri. Lakini kuna kipindi sasa nikapata mtihani, na ikafikia mahala hata wale jamaa zangu wa karibu wa kuweza kumpigia simu, bana fulani, naomba niazime kiasi kadhaa, baada ya muda fulani nitarejesha, ikawa haiwezekaniki. Na mtu anakuambia jana tumetoka kufanya kile, jana tumetoka kufanya hiki. Ikafikia mahala mambo yamekata, mambo hayawi.
Ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu walioko nchi za nje huko, walioko Marekani, walioko UK, walioko Uarabuni huko, sehemu tofauti tofauti, kila unayempigia unajua bana, huyu ni mtu wangu wa karibu, anaweza kaniauni katika hili jambo. Wote walishikikwa. Yani ilifikia mahala kwamba sioni yoyote isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, sikio nilichokifanya, maana mwezi wa kwanza ulipita nadaiwa sijalipa, mwezi wa pili ukapita, wa tatu, mpaka mwezi wa nne. Lakini katika maeneo nililokuwa nakaa wasiokuwa Waislamu pia walikuwepo wengi, na hata mwenye nyumba naye alikuwa sio Muislamu. Sasa mara nyingi watu walikuwa wakinijia pale nyumbani, tunafanya dua, na mara nyingi huwa tunachoma zile ubani. Ubani hausaidii chochote katika dua isipokuwa kubadilisha manzari na harufu pale, kuchoma zile udi nini, kupata harufu nzuri. Ile ilikuwa inawakwaza, na wengine wakawa wanahisi labda huyu ndo analeta majini katika nyumba hii. Na hii nakwambia ni ukweli, mnaotazama klipu hii, sisi Waislamu hatufugi majini kwa ajili ya kuwadhuru watu, wala hatuyafugi majini, hatufugi majini. Na ndio maana sisi wenyewe wanakuja wenye shida za majini tunawafukuza. Hata majini yenyewe sio majini, ni wale mashaitani tunawafukuza kwa ajili ya Allah, tunawasomea ruqya za kisheria wanatoka. Wenye uchawi tunawaombea dua wanaondoka. Kwa sisi hatufugi majini wala hatukubali mtu anayefuga uchawi, yani anaofuga mashaitani au mtu ambaye anafanya sihiri au rozi au uchawi, sisi hatumkubali. Na hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, siku hiyo baada ya kuwa ile kero, kumbe wengine wanaipata kufanya dua pale na imani yao ni tofauti, yakawa imepelekwa malalamiko na baba mwenye nyumba akaona sasa hapa ndipo pa kumfukuza huyu shekhe huyu anayetufanyia vurugu katika nyumba yetu. Kwa ilikuwa mahala mnatoka hivi walau mnasalimiana, lakini ikafikia mahala ukitoka ukimsalimia kakasirika. Ilikuwa sio nani naye, unaweza kukaa hata miezi miwili mitatu ndio ukaona naye mara moja, lakini ukiamka unamkuta kakaa mlangoni kwake anakutazama. Ukimsalimia ghadhabu imekuwa kubwa, anashindwa tu kunidiliki kuniambia bana hama, sababu labda sijui alihisi ndio nitamsukumia hayo mashaitani yenyewe au vipi. Ile hofu tu alikuwa nayo unamuona, lakini unajua kwamba huyu anahitajia. Na mimi nishatapatapa, nimeona sasa hapa hakuna. Mwisho wa siku niliamua kukaa chini. Hii dua ninaokuambia ndio utaratibu nilokaa nao, nikafanya, nikamwomba kwanza, nikachukua hiyo fusho safi, fusho chafu nikajifukiza, ili mradi kama kuna hasadi za walimwengu, hasadi za watu wabaya ziniondoke. Lakini pia nikachukua fusho safi nikajipiga, alafu ndo nikakaa chini nikafuata utaratibu niloueleza hapo mwanzo. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, siku hiyo nililala. Asubuhi yake kama saa 2 hivi saa 3 nagongewa mlango, nafungua mlango nakutana na mtu amekuja na familia yake kama watatu hivi. Anakuja ananiambia, Sheikh, nimekuja ili mradi nataka turehemu, yani nataka kurehemu wazazi wake, ndugu zake, jamaa zake. Tena yeye mwenyewe anaambiwa nimeagizwa, kuna mtu anataka turehemu. Kisema kurehemu mnajua japokuwa kuna wengine hawayakubali haya mambo, lakini kwamba anataka tukae chini tuwarehemu wazee waliotangulia. Lakini kumbuka katika kichwa changu mimi kuna mambo ambayo yananitatiza. Nadaiwa kodi na mwenye nyumba kashachafukwa, na tayari yale yanayozunguka katika nyumba ile tayari nishafikia kibinadamu, yananipa unyonge. Na jana nimetoka kumlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata ile akili ya kusema sasa hapa tukae sasa turehemu vizuri, akili haipo. Nasema huyo analetea jambo gani mimi na dhiki na tabu. Kibinadamu hiyo inakuja. Nikaambia tukae chini hapa. Maana niliona kama wananichelewesha. Kwa kweli natamani wale watu warejee tena tuje turehemu vizuri. Maana nilivyokaa pale ilikuwa ni bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nikasimamia, ukisoma qul huwallahu tatu ni sawa umesoma msahafu mzima. Nikaambia ya Rabbi, hii Qur'ani tuloisoma hapa iwaendee waumini wote duniani, minal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati al ahya'i minhum wal amwat. Nikaambia haya ya Rabbi, na miongoni mwa hao waliokufa ni mmoja kati ya ndugu wa huyu bwana, wewe taja hao ndugu zako tuwarehemu. Yule bana hakuwa na khiana, mwenyewe akainama akataja fulani bin fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanu maskana fil janna, Allahu fulani bin fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanu maskana fil janna. Akili haipo, hata wao walinitazama wanajua huyu shekhe anafanya hili, lakini akili haipo. Ikhwani, ninakupa kisa cha kweli kilichotokea. Kafanya utaona Mwenyezi Mungu maajabu yake. Na baada ya hapo sikuacha dua hiyo kuifanya katika kila jambo langu gumu ambalo naona nataka kumuomba Allah tabaraka wa taala anifanyie wepesi, au mtu akija na dhiki yake kubwa, tukifanya hivi haichukui muda, huyu mtu anafanikiwa. Ikhwani, ndugu yangu ambao unamtazama Khalifa Sheikh Saleh Makarama, baada ya hapo yule bana alitoa bahasha.
Akanikabidhi. Sasa ile bahasha nikitazama hivi, ukiangalia ndani ni kama kuna 300,000 hivi au 250,000, lakini mimi nahitajia fedha nyingi. 400,000 mara 12 utapata hesabu hapo ni kiasi gani kinachodaiwa. Kwa hiyo nikajitazama nikaona hii hata haja ya kuifungua sina. Nilichofanya nilipokea nikaitupa pembeni, nikawaaga wakaondoka. Sikuwauliza wameagizwa na nani, sikutaka namba zao za simu, sikupanga kesho kutwa siwajui. Waliondoka. Baada ya kuondoka natoka hivi nje nakuta watu wamekaa wanazungumza zungumza pale, leo anahama leo, hizi siku mbili tatu anahama leo. Kabzidi kupita na makanzu kanzu yake nini. Ikhwani, namuona baba mwenye nyumba kafyum kakasirika, kakaa pale, hata ukimfanyia hivi haonyeshi ishara yoyote, anatamani ujiongeze utoe mabegi yako uondoke. Nikasema ya Rabbi nistiri ya Rabbil alamin, anta sattar, wewe ndo mwenye kusitiri ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu kama nimekukosea Allah. Ya Rabbi, najua na makosa makubwa ya Rabbi, nisamehe. Nikatoka nikaenda kutafuta kibinadamu, nimetafuta lakini kila ninayemgusa, kila ninachokifanya hakiwi. Mwisho akili ikapiga kwenye kitu kama jioni jioni, jua linataka kuzama, kwamba nikatazame ile bahasha, walau nikarudi nikajipoze kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajia pale nyumbani. Basi nikarejea, nafika nyumbani nachukua ile bahasha naifungua. Ikhwani, nilipata furaha ya ajabu sana ambayo namuomba Mwenyezi Mungu ijirejee furaha kama ile. Ikhwani, nimefungua ile bahasha nakuta kuna dola 4,000. Na kipindi hicho ulikuwa ukienda kuchenjia pale airport Mwalimu Nyerere, ile dola 100 walikuwa wanachenji kwa 230,000 hivyo ukienda kuchenjia pale. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, nikapiga mahesabu fedha nilionayo. Cha kwanza ile shoku nilioipata, nikaangalia kwenye simu, labda wale mabwana walipiga simu, nikatazama sijaona. Nikaanza kuwapigia watu, jamani, wale watu ambao nawajua kwamba kidogo wana RIZQI Allah amewafungulia, ambao wanaweza wakawatuma watu wakaja labda kwangu nikawafanyia dua wakatoa kiwango kikubwa kama kile. Nawapigia simu, Sheikh, umemwagiza fulani? Anasema hapana. Nawapigia, jamani, nimemwagiza fulani. Yani nilitamani warejee turehemu hata siku nzima kwa kile kiwango alichokitoa. Nilihadaika sana, nilipata tabu sana. Ikhwani, unajua kilichotokea sasa? Nikasema ya Rabbi, nakushukuru wewe ya Allah, kama ni mtihani basi na ufaulu kwa njia hii. Nilichokifanya nikazitoa zile fedha zote dola 4,000 kwenye bahasha, nikazishika mkononi, nikaingia ndani nikatafuta kanzu iliyong'aa sana nyeupe nikavaa, alafu nikachukua manukato ambayo yanachukizwa na watu wengi pale, ndo nikajipulizia, afu kazishika zile dola nikatoka nje. Bahati nzuri namkuta baba mwenye nyumba naye katoka kwenye shughuli zake, ndo kasimama anaongea ongea na watu. Kipindi hicho mkali mkali sana, anafoka, wewe maji mbona yanamwagika hivyo, yani tafrani. Na kuna watu unajua sehemu za kukaa kwenye compound moja hivi, watu wengine wanataka kushuhudia tu haya mambo yataishaje ishaje, wamejaajaa pale nje. Ikhwani, kwa kweli nikaona hebu ngoja na mimi nitengeneze heshima. Mi shekhe siwezi kudhalilika vile, kaitengeneza heshima ndugu yangu. Nikatoka nimezishika dola tena nimezichachanisha chanisha hivi, nikafika kaambia mzee, samahani, subiri kidogo, unadai miezi mingapi? Kwa sababu yeye alikuwa anatangaza huko mbele za watu kwamba nitamtoa sijui nini na nini. Sasa Mungu kashanipa njia, acha nirejeshe heshima ambayo Allah tabaraka wa taala alikuwa kanipatia. Kiasi ya miezi kadhaa, na yeye anajibu kwa hasira kidogo. Nilichofika kwambia, hebu dola niambie unaijua. Bahati nzuri yule mtu alikuwa asili yake ni Kenya, kwa hiyo anajua jua mambo ya chenchi nini, akanitajia pale. Nikamwambia bana, nimejitahidi hizi siku mbili tatu kutafuta kuicha, lazima utengeneze mazingira, usijidhalilishe. Nimetafuta kidogo change, lakini nikaona na mambo mengi, kwa leo nimeamua utaniswame, itabidi utaenda utachange mwenyewe. Tukapiga mahesabu pale toto kutoka kwenye shilingi ya Kitanzania mpaka kwenye dola, nikamlipa, zingine naziacha zinamwagika ili majirani wajue kabisa kwamba yule RIZQI alikuwa nao, ila basi tu mambo fulani mengine alikuwa anashughulikia. Ndugu zangu Waislamu, nikampatia fedha yake. Baada ya hapo nikamwambia nimesikia mengi uliyosema na mimi sitaki kumkwaza mwanadamu mwenzio, hapa na hama, lakini nimelipia miezi yote 12. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka kufuli la shaba pale baada ya kutoa vitu vyangu, nitatafuta nyumba nyingine.
Usifungue mpaka siku nitakapokuja, kodi yangu imekwisha, ndo nitapafungua mtu mwingine aingie. Samahani shekhe, usijali, kwa sababu alikuwa anahisi yale alikuwa anayasema mimi si hayanifikii. Alikuja kushtuka baada ya kuona namueleza kila kitu. Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, nikatafuta nyumba nyingine nzuri kuliko ile, nikalipia, nikatoa vitu vyangu. Baada ya kutoa vitu vyangu, baada ya hapo nikapiga kufuli mpaka pale kodi ilipokwisha, ndo nikaenda kufungua ili mradi mtu mwingine aingie. Ikhwan, ndugu zangu Waislamu, hii nimekupa miongoni mwa kisa kimoja ambacho kimenitokea mimi. Vipo visa vingi sana ambavyo nitavileta baada ya kisa hiki. Dua hii kama unaihitaji, biashara zako haziwi, mambo yako hayawi, ni dua iliyotamaraki katika masuala ya RIZQI, katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya kazi na katika kila ambacho unachokiona kwako hakiendi sawa. Wa aqul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namba za simu zinapita hapo za WhatsApp, lakini pia vile vile na za kawaida kwa ajili ya kunipigia ili niweze kukuelekeza vizuri namna ya kufanya dua hii, na Allah tabaraka wa taala atakubariki. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Allah midhali uko hai insha Allah.